Time ya E-News kubwa kuliko mshindi wa tuzo ya dance kwa mwaka 2018 kutoka African Entertainment Awards USA, H Baajuni au Juni. Leo tupo naye ndani ya E-News ambapo amekuwa ni dansa kwa muda mrefu katika lebo ya Wasafi Classic Baby WCB, ambapo amesema ifike pahala wazazi waachie watoto wacheze, kwa maana yeye anacheza kulipwa, analisha familia, anasoma, yote hii ni kwa sababu ya dance.
Jina lako sasa hivi limekuwa linaenda viral sana, tumefika hatua tunatajwa mpaka kwenye nyimbo Baajuni H Baajuni. How do you feel, bro?
I feel good, bro.
Tumeona umechukua matuzo mwanangu. Zile tuzo ni miongoni mwa tuzo ambazo Moze alisema yeye kwa upande wake aliwatumia email watu wanaoziandaa, yeye asipewe, hataki kuwekwa kwenye zile category, lakini wewe ni mtu ambaye unakuwa categorized kule. Inakuwaje mpo timu moja lakini yeye anakuwa anakataa wewe kama unazipa nafasi?
Kuna mambo mengine ya kuongea wewe na kuna mambo mengine ya kumsemelea mtu. Kwa nafikiri Moze alishaongea kwa upande wake yeye, alishaona kuna kitu ambacho kinampunguzia heshima yake yeye. Ushaelewa? Kama Moze ni mkubwa kwetu sisi, kusema kweli yake ameanza kitambo. Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikakupandisha kukushusha. Kwa kuna muda unaona kwamba hichi kinanishusha, unaachana nacho. Yes.
Kwa upande mmoja au nyingine hivi dancers waga mnachukizwa na baadhi ya wasanii ambao wanapost clips zenu afu hawatoi shout out. Nilimwona tu pia Angel Nyigu alishalalamika sana, lakini ni kama imekuwa ni mwendelezo.
Of course, ujue mtu unapokuwa, sisi ni watu ambao kazi zetu zinaendana wasanii. Kwa hiyo kama sasa hivi kilichokuwepo kwamba madensa imekuwa ni sasa hivi unalipwa ili ufanye challenge ya msanii, na wengi wa sasa hivi wanalipa tofauti na zamani. Sasa hivi ucheze ulipe. Zamani kuna unacheza tunajichezea from nowhere, unajichezea tu, ambapo hata zamani unajichezea, lakini pia hawakupi ile kwamba kukutagi tu, yani kitu kukutagi tu. Umetumia muda mwingi kumtengenezea kitu chake, umetumia muda mwingi kufanya kile kitu ambacho unahisi jamaa kikipost na wewe iweze kwenda sehemu fulani watu wakuone na upate chochote kitu. Lakini sasa hivi kidogo imebadilika alhamdulillah. Sasa hivi watu wanatoa, wanalipa kufanya challenge. Kwa sasa hivi dance ni kama kazi. Yes.
Dancing sasa hivi inaonekana kama ni kazi, lakini kuna watu bado pia hawataki kuiweka kama ni kazi, kwa sababu dancers ukiangalia kwa upande wa labda watoto wa kike, kuna mzazi akikaa akiangalia dancers wa kike the way wana dress, mavazi yao, anaweza akasema mwanangu akienda huku mbona kama anaweza akaharibikia.
Zamani, lakini naona sasa hivi kidogo system zimebadilika. Sasa unaona Angel Nyigu ana darasa lake mpaka watoto wadogo wana join. Mimi pia nimefanya darasa Kigamboni mpaka watoto wadogo, yani wa miaka midogo, mpaka watu wana comment kwamba hata kwa wasomi. No, ile ni talent. Ushaona, usimbane mtoto. Yani kuna kusoma pia, kuna kitu ambacho kile akifanya kitampeleka sehemu fulani. Mimi leo hii kama mfano mzazi wangu angenizuia nisingekuwa hapa. Leo hii nalisha familia, najisomesha, najilisha, nalipa kodi kupitia hichi, hamna kitu ninachokifanya zaidi ya hichi. Kwa hiyo kidogo imebadilika, kuna mambo fulani tofauti na zamani.
Ni kama dancers sasa hivi kama hivyo ambavyo inakuwa wanacheza wanapata kidogo. Diamond pia ameanzisha challenge yake ya ngoma yake GIDI, kwa watu wanakuwa wanapokea mshiko. Inawezekana ikawa sasa hicho kidogo ambacho wanakipata watu wakawa wana matamanio sasa ya kusema oya, mimi inabidi nije nifanye niwezavyo, nimpindue Baajuni pale Wasafi, yeye atoke nikae mimi.
Yeah, mimi siwezi nikasema maisha yote nitakuwa na Diamond. Unajua kuna dance sijui sasa zina umri. Tofauti na kwa nje, system ya nje kwamba kuna umri ukifika fulani kwamba 35, 40 kwamba unaacha kucheza, lakini kwamba unafungua class za dance, class tofauti tofauti, lakini tofauti na hapa kidogo. Yani sasa hivi ndo tunajaribu kushawishi watu kwamba umri wangu utapofika hapa naacha nifanye kitu kingine. Kwa hiyo mimi utapofika muda nitawakaribisha wengine. Kama sasa hivi tunafanya na watu wengine tofauti tofauti. Tunafanya nao show, tunafanya nao vitu tofauti tofauti na ambao so official dancers wa Diamond. Yeah.
Lakini pia Juni ameweka wazi kwamba hawezi kucheza ngoma za timu nyingine za muziki, yeye atakufa na za WCB, akisema ngoma za Marekani sawa atazicheza, lakini sio za timu nyingine, yani timu nyingine za muziki kama Konde Gang na Kings Music. Lakini pia akatugusia ishu ya magari ambayo tumekuwa tukimwona mwanamuziki Diamond Platnumz akigaia timu yake. Sasa Juni amejibu kama yale magari huwa wanabaki nayo au wakishapewa mbele ya kamera baadaye wananyang'anywa au kuyalipia.
Nishawahi kukutana na baadhi ya watu wakasema yale magari ambayo Diamond waga anatoa gaga sio kweli. Hivi ile ulopewa wewe bado lipo?
Nalo yeah.
Liko wapi?
Lipo home kwa sababu kuja kwenye issue kama hizi siwezi kwa muda wote natembea tuna gari langu huku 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 mafuta, unajua crown ndugu yangu.
Kwa sababu mimi na join na watu kwamba kazi ni moja, kwa hiyo siwezi kujichukulia expensive kwamba mimi nimekuja na gari yangu nilipona Diamond. Kwa hiyo ikija issue kama hizi nakuwa na join kwa pamoja, napanda Costa, napanda watu Costa hii, tutabana wote humu. Ushaelewa? Itapomaliza kazi basi naingia kwenye unyunyu wangu, maisha yanaendelea.
Ni rahisi sana ukiwa una dance kwa Marioo kuja kudance kwa Diamond au kudance Wasafi, ila ni ngumu kuwa una dance Wasafi kwenda kudance kwa Marioo.
Kwa sababu ni official dancers. Yaani mimi ni official Diamond dancers. Kwa hiyo siruhusiwi kwenda kucheza kwa mtu mwingine.
Na ikatokea umeenda, watu wakaweka dau bwana, Chibu mwenyewe anaona bwana wewe bwana wewe, ili dau bwana, ili wewe jilipue tu
Sikusema kweli. Mimi nitakufa pale mwanangu. Malipo ya pale mimi nimelizika na. Yeah.
pale, utakufa napo.
Nitakufa hapo mwanangu. Mimi Wasafi damu mwanangu. Iliponitoa na hapa nilipofikia alhamdulillah. Siwasemelee wengine hawalipi watu wengine vizuri au vipi, ila kwa jinsi ninavyoishi naye jamaa naishi naye ni ukiacha ubosi kuna ndugu ndani yake, na mengi kashanifanyia na mengi ametuahidi kutufanyia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo na stick kuamini ipo siku atanifanikishia kile ninachokitaka.
Dancers na nyinyi waga mnakuwa mna ile utimu kwamba yani siwezi nikadance nyimbo ya timu fulani, kama ambavyo inaonekana kama timu ambazo yani WCB wanazinguanaga labda na timu nyingine. Kwa kwenye upande wa music pia dancers na nyinyi hamwezi mkadance nyimbo ya mtu ambaye inaonekana ni timu tofauti. Mfano labda Baajuni tumeona amedance nyimbo ya Harmonize.
Kwa kibongobongo mimi nafikiri nitabezi kwenye upande wangu unaponipatia ugali. Kwa sababu haiwezi mfano Simba atoe nyimbo afu mtu mwingine atoe nyimbo mimi nikapromote nyimbo ile. Mimi nitabezi kwa msanii wangu. Ushaona? Sababu ndo ananipa riziki. Kwa hiyo nitabezi kwenye nje wa Mamusho juzi tumefanya nyimbo ya Chris Brown ile. Msanii mwingine. Ushaelewa? Simba katoa Simba nyimbo basi tunarudi kwa Simba kusupport nyimbo za Simba. Kwa wengine nafikiri watanisamehe kwenye hilo. Kama mtu ana pay maybe ana bwana analipa hii kwa ajili ya promotion, basi anaweza akafanyia promotion. Lakini si kwa mimi. Mimi nitabezi kwa upande wa Simba. Kwa sababu mimi ni kweli ni official na nishasaini kwamba mimi niko kule. Kwa hiyo nitadili na vitu vya Simba. Lakini kama anahitaji promotion, wapo madancers wengi ambao wanaweza kagaa risk na wengine wakafanya. Na kitu kaenda chake kikafanikiwa tu.
Kuna chochote ambacho unatamani kumalizia kuzungumza na wasanii?
Kikubwa ni kama sisi tunavyo support kwenye kufanya mtu nyimbo yake nzuri na mtu kuifanya, basi naye support tu kumtag yule mtu, kwa sababu tag yako inaenda mbali tofauti na unavyodhania. Na unaweza kumpatia riziki kupitia wewe. Unajiproud vipi bana mimi bana ningekuja kusifu kwamba kupitia nyimbo fulani mimi ndio imenitoa kimaisha. Mbona wasanii wa Marekani wanafanya hivyo? Kwamba kupitia nyimbo fulani mtu amemtoa kimaisha. Kwa hiyo usiwe mvivu na mchoyo fadhila kwenye kumtagi tu mtu. Lomba yetu acheni. Tuishi maisha ambayo mtu akujalia yani kufanya kitu chako, basi na wewe mtagi tu. Usimpe hela, mtagi tu. Kuna mtu ataona kile na atapata ajira kupita sehemu nyingine kama si kwako. Yep.
Bwana shukrani.
Shukrani bro.